E bwana, najua kila mtu anamjua mwanadada maarufu mtandaoni ambaye alitrendi sana kwa misemo yake kama vile "wewe uogopi", wanamuita Suzi Bale. Bwana anapitia matatizo makubwa sana. Matatizo gani hayo? Ungana nami mwanzo mwisho katika kukuelezea jinsi huyu mwanamitandao anavyopitia changamoto. E bwana, kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo, comment, share, like ili watu wengine wapate kujua zaidi. E bwana, huyu mwanadada na mwanamitandao Suzi Bale amepatwa na msiba mzito huko nyumbani kwake Kibamba iliyopo nyumbani kwake Kibamba maeneo ya Luguruni. Kwa taarifa zinasema kwamba mwanaye Suzi Bale amefariki dunia kutokana na maradhi ya pumu na mazishi yanafanyika leo huko Kibamba maeneo ya Luguruni. Bwana, hii ni taarifa mbaya sana kwa wanamitandao na wanaopenda kumfuatilia Suzi Bale, kwa maana unajua uchungu wa mwana ujuae mzazi. Sasa mzazi kama hivi amepoteza binti yake, na binti yake alikuwa amepata division 1 ambayo ilikuwa inamsaidia kwenda kusoma kuanza masomo yake ya chuo kikuu. Sasa kwa taarifa kama hii lazima kama mzazi imguse sehemu mbaya ya moyo wake, na hata kama ungekuwa wewe usingekuwa katika hali ya kawaida. Ukifuatilia jinsi anavyoongea kutokana na anavyoongea na waandishi wa habari kutokana na huo msiba, yani inasikitisha sana. Unajua, kama hujapata mtoto unaweza usielewe, lakini kwa wenye watoto alafu akapoteza mtoto wake kama hivyo, lazima usikie hali ya uchungu uliokuwa au ambao hauna maelezo. Sasa tuzidi kumwombea Suzi Bale, Mungu amtie nguvu katika kipindi hiki kigumu anachopitia. Bwana, kama bado hujasubscribe channel hii, fanya hivyo.